Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu, viungo vya rubineti dili, tumogope Mungu.
Ehe, wewe kisona kwa kijiji. Nilikuwa nakutafuta kwa na uvumba. Naongea naye waganga wote hujaona mpaka pale kwa Kamevunda.
Kwanza stop kadi tatu. Halafu kunywa mbili upumzike shoga yangu. Sio unanielewa? Mtoto wa kike atakayeongea kwa step, sio unaropoka ropoka kama haujafundwa. Sio unanielewa eh? Au mwenzetu msungo wewe?
Mimi sio msungo, msungo wewe. Ulioishiwa mabwana mpaka ukataka kushia na mimi. Mimi mwenzio nimecheza.
Sikiliza nikwambie.
Nimelala tangani, unalijua hilo? Sasa wewe ungekuwa unajiheshimu, ungekuwa umefundwa, umefundika. Tusingeshia bwana.
Bibi sijaishiwa mabwana na ndo maana bwana wako kanifuata. Yaani sikumkimbiza, kaniona ninaita ndo maana kwangu akanasa. Sio unanielewa?
Ha.
Kwanza sibishani na yeye, sinaga jadili ya kuongea jani mimi mtoto wa kike nimefundwa.
Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu, viungo vya rubineti dili, tumogope Mungu.
Mzigo huo hapo. Hapa nikiwa na mzee Osama
Ah, basi sawa.
Eh.
Eh.
Maagizo ashaachia, ashaongea naye kwenye simu.
Ah.
Baridi.
Haya baridi.
Hey, kuna nini hapa?
Mbona hivi babu tunatishana mzee?
Kuna nini?
Babu, mbona makelele sana?
Namjua huyo. Taarifa zake ninazo, kaniachia mimi mganga Kamevunda, lakini usia nao kupa kaa nao makini huo mzigo. Hey!
Baba, sijakuelewa.
Hey!
Waganga e, waganga o, waganga e, waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu, viungo vya rubineti dili, tumogope Mungu.
Haya, wapi huko?
Shoga yangu mguuni nilikuwa nakufuata wewe huko nyumbani kwako.
Usiniambie. Haya, kulikoni?
Shoga yangu nina ubuyu pambe. Nimekuja huko nije kukupa ubuyu, nije kukupa maneno ya busara maana yote yamechanganyika humo humo. Shoga yangu mimi si nilienda kule kwa yule mganga.
Kamevunda huyo.
Huyo huyo. Nimeenda mpaka kwake. Nimeenda kumpa vidonge vyake. Unajua nimemchamba. Nimemchamba, nimemsuuza, yani sijataka hata kumbakisha hata hiki. Na ile swala shoga yangu nataka nikwambie toka jana, maana nilivyotoka kule tu kumpalambula yule mganga yule, kumpa maneno yake yule mganga yule, nilitaka nije nikwambie. Sasa nimefika nyumbani kwako haupo, sijui hata unaenda kuswampia wapi.
Yeye ulivyoongea naye akasemaje?
Cha kusema anacho, anasema oh, mbona mimi sikuelewi. Na shoga yangu kitu kingine usichokijua. Yule mzee Osama yule, yani mjumbe yule, na wale waganga wale. Wako hivyo wale wako wanne sijui watano wale. Wote la kwa moja. Yani kama kuna biashara fulani inaendelea kati yao wale watu unajua.
Tuachane nayo. Lile jambo letu vipi? Liko pale pale au umegairisha? Usiniambie kama umeligairisha lile swala.
Shoga yangu ule mpango bado ule pale upo pale pale. Japokuwa mimi nilitoka niliendaga kwa yule mzee Osama yule kumuelezea hizo habari, lakini unajua alikuwa mtu kama vile anakimbia kimbia, hataki kuniambia kitu chochote kinachoendelea. Lakini shoga yangu ule mpango upo na kila kitu kinaendelea vile vile kama kilivyopangwa. Yaani huyu anachokitaka atakipata.
Hapo sasa umenikosha. Upo. Tena umenikosha haswa. Ule mpango wetu uwe pale pale shoga. Haya shoga yangu basi twende.
Mganga. Odi. Waganga.
Hey, karibu.
Mganga nimemkuta.
Mganga hayupo, kaenda kilimani kuchimbia dawa za wateja, ila una kitu sana dadangu.
Sasa sikia, kuna mtu amefariki. Na katika kifo cha huyo mtu, mganga kwa namna moja au nyingine amehusika. Ila usimwambie, mimi nitakuja kumwambia mwenyewe. Si umenielewa?
Hey, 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 we dada we. Oh, Kamevunda. Umefanya nini? Umefanya nini?
Mganga, nimekuja. Taarifa zilizopo hapa ni kwamba yule binti nilomleta siku zile ukampatia dawa ya kutoa ujauzito amefariki dunia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ukajifanya wewe shekhe sana. Kilichopo ni kwamba kwa namna moja au nyingine wewe umehusika katika kifo chake, kwa sababu wewe ndio ulimpatia ile dawa ya kutoa mimba na mpaka yeye amefariki.
Usizungumuze hivyo. Umenielewa? Mimi sijakamilisha vibali vya kazi hii. Serikali isije kamaindi. Hapo cha kushukuru tunaweza tukasema kwamba matatizo yamejitokeza. Sio kusema mimi ndo nimefanya nilio nikayafanya. Sio, umenielewa? Mwenyezi Mungu amempenda.
Sio alitengeneza mazingira, wewe ndio sababu ya kifo chake, kwa sababu dawa zako alivyotumia ndio amefariki.
Mlimpa zile dawa kwa kufuata masharti au nyinyi mlifanya fanya mnavyokajua nyinyi? Kwa sababu msije mkasema mtu amepoteza maisha, kumbe dawa zile hamkuzingatia.
Dawa amezingatia A to Z, amefuata masharti yale yale uliompa, lakini amefariki. Cha kukwambia ni kwamba kuanzia leo hii unavyoniona mimi hapa, yani uaminifu juu yako umekwisha, kwa sababu mimi yule ndo nilimtoa kule nikamleta hapa. Wewe ni muuaji. Kwa heri.
Wewe nani? Wewe nani? Tatizo la wagonjwa, mtu unamuelekeza dawa hii kanywa mara mbili kwa siku, mtu anakunywa anavyokajua yeye. Nenda makaburini kachukua mchanga, analeta mchanga wa stendi. Bwana watajuana wenyewe, sisi njaa tu hizi maisha haya.
Kama nyinyi kweli mngekuwa waganga kweli mnajiamini, kwa nini mkimbilie ndani? Tokeni nje mjue balaa yetu.
Wape wape.
Tumewachoka kwa uganga gani mliokuwa nao? Sura kama mnajiandaa kung'onga mau. Wewe wakubwa nyinyi tokeni nje. Shoga yangu wape.
Yaani nyinyi si mnajifahamu mnajua kutia mimba? Mwaka huu mnatia mimba nyinyi nakwambia. Nakwambia ni hivi, na mwaka huu nyinyi mnahama.
Tena shoga yangu ni safi.
Wape shoga yangu wape.
Nasemaje? Nyinyi mko mtujui. Hata kama mko mtujui labda mtatujua vizuri. Kwa uganga gani nyinyi mkakata kuchanganya kijiji kizima? Hatuna raha, hatuna amani kwa ajili yenu. Mmekuja kuharibia kijiji chetu kwa sababu gani? Tokeni nje.
Waganga kwangu mimi hawana maana, waganga wanalala na wake za watu, hawana utu, viungo vya rubineti dili, tumwogope Mungu.